Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Zuchu, Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Mashabiki hawa wa Zuchu wameibuka na mazito baada tu ya Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya sajari ya mdomo. Mashabiki wamekuja kuandika maoni yao mengi sana juu ya kitendo hiki ambacho amekifanya Tanasha Donna Oketch. Ni moja kati ya tukio ambalo linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu acha tuendelee kupitia maoni ya mashabiki hawa wa Zuchu, wanazungumza nini kuhusiana na tukio hili la Tanasha Donna Oketch. Huyu hapa akaja akatuambia kwamba wana nia ya kumnyosha Zuchu hawa wapenzi wa Diamond Platnumz, yani maex wa Diamond Platnumz wana nia ya kumnyosha Zuhura kwa sababu Zuchu hajafanya sajari ya kitu chochote, lakini wapenzi wote wa Diamond Platnumz tukianzia na Zari the Boss Lady amefanya sajari, Tanasha Donna Oketch ameongeza sajari tena ya mdomo, lakini pia na Zari the Boss Lady aliweza kuongeza sajari ya mdomo, Hamisa Mobetto na aliwahi kufanya sajari. Unaambiwa wana nia ya kumnyosha Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo sajari zote watu wanazozifanya duniani ni kwa ajili ya Zuchu. Kwa hiyo sajari zote watu wote duniani wanazozifanya ni kwa ajili ya kumnyoosha Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ameambiwa maex wa Mondi, amezungumza maex wa Mondi, sio watu wote duniani, kuwa mwelewa dada yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hapo kamnyosha au anajinyosha mwenyewe? Sasa hapo anamnyosha Zuhura au yeye mwenyewe anajinyosha? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanamnyosha, wanajinyosha wenyewe. Mwanaume mwenye akili timamu hawezi oa mwanamke wa bandia. Wanajinyosha wenyewe au wanamnyosha Zuchu? Unaambiwa mwanaume mwenye akili timamu hawezi kumuoa hata siku moja mwanamke bandia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba she is look more beautiful, lakini kumbe huyu naye akili hana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz, mhurumie huyu dada umuoe, maana sasa kinachofuata ni kuvuta mashavu na kujaza manyonyo ili mradi tu amtege Diamond Platnumz. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz, mhurumie mdada huyu, mhurumie sana Tanasha Donna. Tanasha Donna, kinachofuata ni kuvuta mashavu, kuvuta manyonyo ili tu akutege umrudie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajiona mtu kajaribu sana huyu dada, sikutegemea walai. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nimeelewa kwa nini Diamond Platnumz anampenda Zuchu. Jamani, wanawake tujifunze kutoka kwa Zuhura, anajikubali alivyo, hata walai Zuchu ni mzuri mashallah. Amejua kwa nini Diamond Platnumz anamkubali sana Zuhura. Nakwambia wanawake tujifunze kutoka kwa Zuhura. Lakini da alivyo sasa kama muuza visheti, lakini ameongeza pia kichwa. Lakini huyu hapa mwanamke wa Uturuki, huyu mwanamke fake fake. Maex wa Diamond Platnumz wote wamekuwa fake fake, hakuna mwenye wafadhali. Bwana, mdomo umekuwa mkubwa sana, hata kama ni surgery sio za hivyo. Mdomo umekuwa mkubwa mno, hata kama ni surgery sio za hivyo jamani. Maoni kiujumla ni mengi sana juu ya issue hii. Je, Wakenya wanazungumza vipi kuhusiana na issue hii ya Tanasha Donna Oketch kufanya surgery? Ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwa wanawake warembo sana Afrika, Kenya ikiwa imeshika nafasi ya pili huku Tanzania ikiwa ni nafasi ya tatu, lakini warembo wake ndo kama tunavyowaona hapo kina Tanasha Donna Oketch ni miongoni mwa warembo ambao wamechangia nchi yao kushika nafasi ya pili kwenye wanawake warembo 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 sana Afrika. Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.